Mimi naitwa Deus Mutasingwa, afisa wa fidia wa mradi wa mabasi yaendayo haraka.
Na leo mmeanza rasmi mradi wenu kwa nauli halali iliyotangazwa na serikali pamoja na SUMATRA. Nini ambacho unakiona?
Ninachokiona ni kwamba unajua hakuna kitu chochote kigeni kinachokosa changamoto. Huu ni mfumo bora kabisa duniani ambao na serikali imewekeza kwa muda mrefu. Leo ndo tumeanza huduma hii ya kuweza kuwatoza Watanzania wenzetu nauli kama ambavyo ilikuwa imetangazwa na mamlaka ya SUMATRA. Nauli zilizopo za shilingi 400, 650 na 800 pamoja na nauli za shilingi 200 kwa wanafunzi. Utaratibu unaoendelea sasa ni kwamba wananchi wameendelea kuwa wakitumia paper ticket na baadaye watakuja kutumia kadi. Kwa sababu ndio tunaanza, changamoto ndogo ndogo hazikosekani. Kitu chochote kigeni lazima kinakuwa kina ABC zake, lakini kadri muda unavyozidi kwenda tutaendelea kuimarika. Hata miji mingine ambayo tumeshawahi kwenda kama Bogota, Colombia, hata huko miradi hii ilianza na changamoto za namna hii, lakini kwetu sisi tunaona kama tuna mafanikio kwa kiasi fulani, kwa sababu changamoto zilizoko ni chache za watu kutokuelewa, za watu kuhitaji ufafanuzi wa baadhi ya mambo. Tumeendelea kuwa tukiwafafanua, lakini tunaamini ndani ya siku mbili tatu mpaka nne tutakuwa tume stabilize.
Na katika stendi hii ya Kimara ambapo wewe upo kama kiongozi, kuna tatizo la watu kuto kutumia miundombinu ambayo imetengenezwa, badala kutumia daraja ili watokee sehemu husika, lakini wao wanaonekana kupita njia ya mkato. Labda hili likoje? Elimu ni ndogo ama ni nini? Labda
Elimu katika eneo hili ni kubwa, lakini unajua kufundishwa ni jambo lingine na kupokea elimu ile ni jambo jingine pia. Kwa sisi Watanzania tumezoea ustaarabu. Unajua unapokuwa unamuelimisha mtu mwingine anapokuja tayari anakuwa na negativity kwenye kichwa chake. Kwa hiyo hata kule kumuelewesha, huwezi kumuelewesha mtu kwa kumchapa kiboko. Ni lazima tuendelee kuelimishana taratibu taratibu, mwisho wa siku tutaelewa. Lakini mfumo huu duniani, kwa maana ya hizi terminals, huwezi kukuta terminal ambayo imefungwa. Utaratibu wa terminal kuwa wazi namna hii ni utaratibu ulioko duniani. Maana yake na tafsiri yake nini kuwa wazi namna hii? Kuwa wazi namna hii kunasaidia inapotokea hali ya hatari. Unajua hapa kuna mkusanyiko wa watu wengi. Ukifunga humu pembeni kama ambavyo vituo vingine vimefungwa, ikitokea jambo lolote hapa, iwe ni moto, iwe labda limetokea tukio lolote ambalo ni la kuweza kuhatarisha maisha ya watu, inakuwa ni rahisi kwa sababu maeneo yote yako wazi, inakuwa ni rahisi watu kuweza kujiokoa kwa mara moja kuliko kama tumefunga. Lakini kutokana na hilo sasa tumeona tutaweka uzio kwenye ile capstone kule ambako kunatenganisha barabara ambayo wanatumia watu magari mengi, vyombo vingine vya usafiri exactly, na huku upande wa mabasi yanayokwenda kwa haraka tutaweka uzio hiyo. Tunadhani kwamba utasaidia watu kuweza kulitumia daraja, kwa sababu kwa kutumia daraja ndio usalama wao.
Mpendwa mtazamaji wa Global TV Online, tuko eneo hili la Kimara katika kuhakikisha kwamba huduma zinakuwa ni nzuri kabisa, lakini tunaye mhusika mkuu wa Max Malipo Maxcom. Jitambulishe jina lako tafadhali.
Naitwa Ahmed Lusase, afisa uendeshaji kampuni ya Maxcom Africa, wasimamizi wa huduma za Max Malipo.
Katika mradi huu wa mwendokasi Max Malipo ndo mnadhibiti zaidi swala la tiketi na miundombinu mingine yote ambayo inahusika na mambo ya mitandao. Je, mmejipangaje juu ya hili?
Kimsingi kuhusu mradi washiriki, sisi ni washiriki upande wa kuweka mifumo hii ambayo inasimamia huduma za tiketi, na wako wengine wanaosimamia huduma za hii miundombinu, na wako wengine wanasimamia huduma za kwa mfano haya mabasi. Kwa ujumla wetu na serikali ndio tunaofanikisha mradi. Kwa sisi kama Max Malipo, kutokana na uzoefu lakini pia kuwa kama vijana na kampuni ya Kitanzania, ile eneo tumekuwa tukilifanya na mpaka sasa kama mnavyoona leo mradi wa kihistoria ambao nchi yetu na pengine Afrika Mashariki leo ndio umeanza, na mnaona tulivyoanza. Mradi umeanza na mpaka sasa hivi mfumo unaotumika wa teknolojia mpaka sasa hivi unafanya kazi. Yapo maeneo ambayo yameonekana baada ya matumizi sasa yanahitaji maboresho, maeneo ambayo yapo ya kimfumo, maeneo yapo ya kimiundombinu, Maeneo ya huduma, na pia hata kwa watumiaji pia kuna maeneo yameonekana yanahitaji pia yaendelee kufanyiwa maboresho. Tutoe tu elimu kwa upana. Swala sio network. Swala leo mifumo ndio imeanza. Kwa kwenye mfumo kuna maswala ambayo baada ya kuweka mfumo ndio umewashwa leo. Mabasi tulianza mapema, watu wakawa wanapanda bure. Kwa hiyo hata madereva njia walizizoea, na watumiaji walizoea baadhi ya sheria na elimu wakaanza kuipata, lakini mfumo ndio tumeuweka leo. Kwa hiyo hata watumiaji leo ndio wameanza kupata elimu sasa wanatumiaje mfumo wa tiketi. Kwa hiyo swala sio network tu, swala ni mfumo leo ndio umeanza kutumika. Na ndio maana ukiangalia hali ya asubuhi na mpaka sasa ni hali tofauti, na ukiangalia na jioni utaona hali itakuwa tofauti. Watu sasa wameanza kuelimika. Pa kuingilia mtu ataingia, sababu asubuhi pa kuingilia mtu alikuwa anataka kutoka kwenye tiketi. Yani, ile elimu ya matumizi halisi ya mfumo sasa ndio ilianza kutolewa asubuhi.